Kisenyi yenu kutu ili wana wama wakundani waweni naikana unambwe wakundani waweni naikana unambwe. Kwa jina mimi naitwa Mary Christopher Lyatuu, ninatokea kijiji cha Nkoaranga, wilaya ya Meru, kata ya Nkoaranga. Ninaishi kule maeneo ya Nkoaranga. Mimi kilimo changu kikubwa ni kulima maharage na mahindi na ufugaji. Nafuga ng'ombe, nafuga mbuzi, nafuga kuku, na mimi pia ni mfanyabiashara ndogo ndogo, ninakata ndizi na kupeleka sokoni. Ni lazima nishughulike na shughuli za kilimo kwa sababu nina watoto wa shule, wanahitaji kusoma, wanahitaji kulipiwa ada na chakula nacho lazima tupate. Bila kushughulika huwezi kupata mahitaji yoyote. Ninapovuna mahindi, ninapanga vizuri kabisa. Ninatoa mahindi kiasi ambacho yanaenda, hizi hela hizi nikitalima lile shamba kwa ajili ya kuotesha maharage. Maana nikitoa mahindi nalima maharage. Kwa hiyo natoa mahindi pale na kupanga hizi hela hizi naenda kulimia maharage, na hizi nanunulia mbegu ya kuoteshea maharage. Na hivyo hivyo ninavyootesha kama sasa hivi haya maharage yalivyo hapa shambani hapa na nani navuna, natoa hela ya mahindi, natoa hela ya kupalilia, natoa hela ya mbolea, natoa hela ya vibarua humu humu shambani humu. Alafu inayobaki inabaki kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya kwenda hospitalini, labda na kwa ajili ya chakula cha watoto na kwa ada ya shule kama itakuwa imepelea hapo. Hata ng'ombe wenyewe wanauza. Hata sasa hivi kama nimeuza ng'ombe kwa ajili ya mtoto ambaye yuko shuleni. Naajiri vibarua wakati wa kulima, maana wananilimiaga. Mimi siwezi kusukuma ile nani la ng'ombe, maana humu wote unalimaga na ng'ombe. Kwa hiyo siwezi kusukuma nini ile jembe la ng'ombe. Kwa hiyo wanaajiri vibarua wananilimia. Nakuja vibarua wale wakati wanakimbizana na mbolea ile na kuotesha maharage mle, lazima kibarua kimbizane na lile jembe la ng'ombe hivi kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo ndio unakuta ng'ombe wanakimbizana naye, ndio vibarua wale na waajiri. Vibarua na waajiri kwa ajili ya kupalilia. Vibarua na waajiri kwa ajili ya kuvuna. Vibarua na waajiri kwa ajili ya kupukusa mahindi. Nikimaliza hapo mimi nachukua changu na walipa na ndacha zangu. Kilicho changu ni halali yangu. Tunaondoka. Changamoto zipo. Maana unaweza kuwa kwenye hizi changamoto za chakula, unaweza kukuta labda biashara imeshuka, biashara imepanda. Yaani unaenda nayo hivyo hivyo, unakuta yani unaparangana nayo jinsi yani ile jinsi hali halisi ilivyo. Kama huku chakula yani unakuta kinauzwa bei rahisi sana. Labda mwaka jana tu ndio nikwambie nimeuza mahindi bei ghali au maharage bei ghali, ndio nimeuza shilingi 80,000 gunia, wewe unauza 70 mpaka 65. Lakini mwaka jana tu ndio nimeuza bei ghali. Labda na mwaka huu, kwa sababu mwaka huu maharage hamna. Maji huwa lazima upate maji, unapanga ule muda ambao unapangiwa maji. Ukichelewa tu kuyalipia, yatakuwa yameenda kwa mtu mwingine na chakula chako tayari kitakuwa kimeharibika. Kwa hiyo muda unaolipia kama sasa hivi nastahili kama Jumanne au Jumatano lazima nina maji ya kuja kunyeshea ili maharage yajaze maharage. Kwa hiyo unakuta chakula kiko tayari, maji yale. Yaani usipoyalipia tu, yani hapo ndio muda tunakuta yameshahamishwa yamepelekwa kwa mtu mwingine. Unakuta hapo ndio shida inakuletea shida, unakuta mazao yako yanakuwa yananyong'onyea kwa sababu hamna maji. Ndiyo kuna haja ya wavuvi, wakulima, wafugaji kushirikiana kwa sababu humu shambani huwezi kumiliki shamba mwenyewe, wala huwezi kuwa kama sasa hivi mimi mwenyewe sina ng'ombe, sinaga mimi wa kwangu, ni lazima nitumie ng'ombe wa mtu kumlipa. Huwa heka nalimia kwa shilingi 30,000 mpaka 35. Sasa huyo si ng'ombe wa mtu, si bado tumeshirikiana, maana sio wa kwangu ambaye ametumika. Haya, wakati kwenye labda kwenye ng'ombe mle, kwenye chakula cha ng'ombe lazima mshirikiane, kwa sababu chakula cha ng'ombe lazima mwenzako akupe na wewe kama unacho siku nyingine unampa. Hivyo hivyo ndio shughuli zenyewe tunazofanya za kushirikiana kwa wakulima, wavuvi na wafugaji humo humo, unakuta lazima watu washirikiane pamoja. Naomba nimshauri Mheshimiwa Magufuli, pembejeo zitujie muda mwafaka. Kama za mwaka huu hazikuja kwa muda mwafaka kweli kabisa, nakumbuka. Kwa maana mwezi wa pili labda kwenye tarehe 28 ndio pembejeo tulianza kuuziwa. Wakati zinastahili kama Januari hivi pembejeo zimeshafika mikononi mwetu, wale wanaoenda kuotesha mahindi wawe tayari kwenda kuotesha ili wakisubiri mvua. Pombe Magufuli angetusaidia kupata mashamba haya, kama mashamba, kuna mashamba yaliyoko humu kama humu juu humu ambayo watu wengine hawana mashamba ya kulima. Mtu ana kiploti kidogo tu anasema hapa ndio shambani kwangu, na mashamba mengine yamekabiliwa na watu wengine. Wangegawiwa watu wakaweza kulima, au kama hawezi kugaia angekodishia hata watu basi wakapata chakula. Wakulima Angalau wangekuwa wana soko ambalo limetayarishwa kwa ajili ya chakula na kuwekwa kwamba yani kiasi, yani mavuno yawepo, mavuno yasiwepo, yani ni gunia ni shilingi 100,000 au maharage ni shilingi 80,000. Yani tukamatie hapo hapo ndio mahali pa kwenda kufanyaje, pa kuuzia hapo, kuliko ni kuuzia kwa mashambani. Hatupati yani ile hela haswa. Yani ile hela haswa hatupati sisi. Tunauza yani kwa sisi kama wakulima tukuuza, yani alimradi tu kwamba wakulima wamesema ni shilingi 30,000, hiyo ndio tunapewa hiyo. Lakini ingekuwa Magufuli ametayarisha soko la chakula tukapeleka pale, yani bei ingekuwa ni hii moja na tungepata hiyo bei moja. Yani Mheshimiwa Rais ningempikia ndizi ambazo ndio chakula cha kwetu cha hapa Meru, ambapo atakapokula mchana ule akimaliza kula, Mheshimiwa Rais anatukumbuka sisi wakulima wadogo wadogo humu, kama ni mikopo anaweza katukopesha, kama ni mazao anajua jinsi ya kutafuta masoko. Wakulima nao kidogo wanakumbuka Mheshimiwa Rais yupo Bwana Magufuli. Kwa jina mimi naitwa Mary Christopher Lyatuu, naishi mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru, kata ya Nkoaranga, kijiji cha Ngorika. Watanzania wenzangu, mimi ni mkulima, ni mfugaji wa maharage, mahindi, nafuga ng'ombe, nafuga mbuzi. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni sana. Hii ndio mikono ya mama shujaa wa chakula.